بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darasa letu katika kitabu Talkhis Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha sallu kama ra'aytumuni usalli, rawahu al-Bukhari min hadith Malik ibn al-Huwairith. Tulishilia jana masala ya 176 ambayo ni masala ya mswaliji kunasihiwa aombe dua kwa yale ambayo yamemdhihirikia anayoyahitajia, dua kwa yale yaliyokuja kwenye kitabu au katika sunna. Na aina hizo ni nyingi na ni nzuri. Ikiwa hana chochote katika aina hizo za dua, basi aombe ile ambayo itakuwa ni nyepesi kwake katika aina za dua ambazo zitamnufaisha katika dini yake na dunia yake. Leo tutayasoma masala 177 mpaka kumaliza kitabu. Anasema rahimahullahu ta'ala, at-taslimu wa anwa'uhu. At-taslimu, kutoa salamu, wa anwa'uhu, na aina zake. Ule utoaji wa salamu katika sala una aina zake. Anasema rahimahullah, at-taslimu wa anwa'uhu, kutoa salamu na aina zake. Thumma yusallimu, kisha mswaliji atoe salamu, ayaminihi, kuliani kwake, upande wake wa kulia. Wa huwa ruknun, na kutoa salamu ni nguzo. Kutoa salamu ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, sio sunna, ni nguzo. Taharimuha at-takbir, imekuja hivyo, wa tahliluha at-taslim. Na takbiri inayokusudiwa ni Allahu Akbar. Takbira gani inaitwa? Dua ni takbiratul ihram. Takbiratul ihram ni nguzo, salam ni nguzo. Taharimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Yanayoharamisha au kinachoharamisha ni takbiratul ihrami. Ukishapiga takbiratul ihram, hata kama kuna vitu vilikuwa ni halali kabla ya pale, vinakuwa ni haramu kuvifanya. Ndio maana ukaambiwa taharimuha at-takbir. Kinachoharamisha katika swala, yani kile kipindi cha kuswali kikavifanya vilivyokuwa halali kuwa ni haramu, ni takbiratul ihram.
Kwa maana kabla ya swala, kabla ya takbira ulikuwa waweza ukazungumza na mtu, vipi hali, chukulie nini, niletee nini, sogea huku, kabla ya kuswali. Lakini ulipopiga takbira ikawa ni haramu. Haram kucheka, haram kutabasamu, haram kufanya kadha, isipokuwa vile ambavyo kwamba havizuiliki vya kibinadamu ambavyo havina khiari, kama vile kupiga miayo. Haya ni masala mechafya. Watahaliluha, na kinachohalalisha yale yaliyozuiliwa kipindi kile, at-taslim, ni kutoa salamu. Ukishatoa salamu sasa wewe zungumza, agiza, amrisha, cheka. Anasema at-taslimu wa anwa'uhu, thumma yusallimu an yaminihi, kisha atoe salamu upande wake wa kulia. Wa huwa ruknun, na kutoa salamu ni nguzo. Hatta yura bayadu khaddihi al-ayman, hatta yura, mpaka uonekane, bayadu, weupe, khaddihi al-ayman, wa shavu lake la kulia. Vipi? Yani toa salam, wa nyuma yako aone usawa wa shavu lako, wa nyuma huku aone kama nimeliona shavu la huyu ambaye yuko mbele yangu. Kwa maana sio ile salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, hajaona kitu. Zungusha shingo, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Inayozunguka ni shingo tu, usiende mwili, usifanye hivi, haifai. Umeelewa hapo Abu Fatma? Hasa nyinyi wa sekula mtakiwa muelewe zaidi haya masala. Kuna mambo mengi watu hawafahamu kwamba kuzunguka zunguka huko kuruhusiwi. Mpaka kwenye khutba, khatibu akihutubu ni bid'a, haitakikani mwili upeleke kulia, mwili upeleke kushoto, izunguke shingo ikiwa hakuna budi. Makhatibu wetu wanafanyaje? Makhatibu wazee wanafanyaje? Hawana harakati, wanafanyaje kwenye hutuba? Anakwenda mwili mzima. Waislamu anageuka huko. Waislamu, jamani, tufanyeje sasa? Haitakikani ile. Utakiwa pale unapotazama geuza shingo huku na huku, sawa. Lakini ilikuwa mwenyewe Mtume anaangalia pale anapotazama mbele. Kwa hiyo kuna vitu vingi watu hawafahamu. Ukimwambia mtu kwamba utakiwa ukitoa salamu shavu lako la kulia lionekane na waliokuwa nyuma huko, na shavu lako la kushoto lionekane kwa waliokuwa nyuma yako, ndio sunna. Mtu asende mwili mzima, kwenda hivi kwenda hivi. Au katika masala ya kukata shahudi, Sheikh Albani rahimahullah katika sauti yake alikuwa akizungumzia hii tashahud, hii atawarruku tulizungumzia jana. Utakuta mtu amepinda, amemuinamia mwenzake kabisa hivi kwenye tashahudi kubwa, kani kapinda, yani ile balance yake ni yule mwenzake ambaye kwamba iko pembeni. Akisema yule bwana afanye hivi kidogo tu, jamani anakwenda chini pu, kama gunia la mbatata. Anasema Sheikh Albani, vile unavokaa iftirash. Iftirash ni kikao gani? Tahiyatu ndogo, si wewe vile ulivyojibana? Basi jitahidi tawarruki yako, hata ukikaa kwa tako moja ile tawarruk, basi usio umeizidi ile iftirash. Na hii ni kwa watu ambao wana mili ambao wanaiweza. Kuna mwingine hajiwezi kufanya hivyo, lazima ataanguka. Utakuta mwingine akafanya hivyo, kashikilia kwenye mkono wake wa kushoto, kashikilia chini. Mshaona watu wazima hao, kaka tashahudi ya mwisho kwa maradhi. Shomari anacheka pale. Kwa maradhi au mwili, kuna mwili mwingine mkubwa Ajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, lakini kadri ya mtu anavyoweza kujibana ni vizuri zaidi. Sheikh Albani anasema rahimahullah, anasema masala 178, wa an yasarihi, kadhalika kushotoni kwake, hatta yura bayadu khaddihi al-aysar, mpaka uonekane weupe wa shavu lake la kushoto, shavu funda. Hili utalifanya kwenye swala hizi, walau fi salati aljinaza, hata katika swala za jeneza fanya hivyo hivyo, usizunguke mwili mzima. Salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, bas khalas. Wayarfa'u al-imamu sawtahu bisalam, na imam ainue sauti yake kwa kutoa salam, assalamu alaykum wa rahmatullah, ainue. Illa fi salati aljinaza, isipokuwa katika swala ya jeneza sauti yake itakuwa ni ya wastani. Wa huwa ala wujuhin, na utoaji wa salamu katika swala umekuja ala wujuhin, kwa namna tofauti. Kuna wajhi hii, kuna wajhi hii na kuna wajhi hii. Al-awwal ay al-wajhu al-awwal, mtazamo wa kwanza au sura ya kwanza ya utoaji wa salamu, aseme assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aseme maneno haya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, an yaminihi, kuliani kwake. Kisha aseme assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum wa rahmatullah, hamalizie wa barakatuh kushotoni kwake. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum wa rahmatullah, amemaliza. Sio kama anavyofanya baadhi kwamba lazima ile salamu aanze katikati, anainua kichwa kwanza hivi kama tunavyoona kwa wazee, assalamu alaykum wa rahmatullah, afa anarudi assalamu alaykum wa rahmatullah. Hili halipo. Athani, aina ya pili ya, au mtazamo wa pili au sura ya pili ya utoaji salamu, mithluhu, ni kama ile ya kwanza, mfano wake, tofauti tu huweki wa barakatuhu, duna qawlihi, pasina kutaja kauli yake wa barakatuhu. Kwa hiyo utasema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Athalith, sura ya tatu, assalamu alaykum wa rahmatullah an yaminihi, kuliani kwake. Assalamu alaykum, kushotoni kwake, an yasarihi, kushotoni kwake. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum. Arabi', aina ya nne, yusallimu taslimatan wahidatan tilqaa wajhihi yamilu bihi ila yaminihi qalilan. Yusallimu taslimatan wahidatan, atoe salamu moja, tilqaa wajhihi, usawa wa uso wake. Assalamu alaykum wa rahmatullah, yamilu bihi, huku anapinda nayo, ameanza usawa wa uso wake. Assalamu alaykum wa rahmatullah, yamilu bihi, anamili nayo ile salamu kwa sauti, ila yaminihi, kuliani kwake, qalilan, kidogo. Kwa hiyo hutoishilia kama ile zile za mwanzo kwamba lionekane weupe wa shavu lako kwa mtu aliyekuwa nyuma. Assalamu alaykum wa rahmatullah, bas hugeuki na huko, jambo limekwisha. Upo hapo, salamu moja imekwisha. Ha? Nimekuacha kidogo. Assalamu alaykum wa rahmatullah, tilqaa wajhi, mbele ya uso, usawa wa uso, tilqaa wajhihi. Assalamu alaykum wa rahmatullah, huendi sana, kidogo tu, unamili kidogo. Moja hiyo, aina moja.
Yani salamu moja, hutorudi upande mwingine kwa salamu. Hizi ndiyo aina nne za utoaji salamu ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa atakifanya moja katika hizi faqad asaba sunna, amepatia sunna. Akhi almuslim, nasaha za shekhe sasa. Akhi almuslim, ndugu yangu Muislamu. Sheikh Albani anakumalizia hii talkhis kwa nasiha. Hadha ma tayassara li, haya ndiyo yaliyowepesika kwangu, haya ndiyo niliyoyaweza. Min talkhisi sifati salati nabii, katika kuifanyia talkhisi sifa ya swala ya Mtume na ufupi alayhi salatu wassalam na ikhtisar. Muhawilan, nikiwa ni mwenye kujitahidi, muhawilan, nikiwa ni mwenye kujaribu, bidhalika, kwa hilo la kukusanya na ikhtisari hii niliyoifanya, an uqarribaha ilaika, ili nikurubishe sifa ya swala ya Mtume kwako wewe, hata takuna wadhihatan ladaika, ili iwe wazi sifa ya swala ya Mtume kwako wewe, au mbele yako, ladaika, mbele yako, mathilatan fi dhihnika, ikiwa inaswawirika, inakujia taswira yake katika ubongo wako na akili yako. Wakaannama taraha, na kama kwamba unaiona ile swala, biainika, kwa jicho lako, kana kwamba unaiona kwamba hivi ndivyo alivyorukuu, hivi ndivyo alivyosujudu. Fa idha anta sallaita nahwa ma wasaftu lak, fa idha anta sallaita, hivi au hivyo utakaposwali, nahwa ma wasaftu lak, kwa namna ya nilivyokusifia, yani sifa ya swala ya Mtume nilivyokuelezea, min salatihi, katika swala yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inni arju min Allahi ta'ala, hakika mimi Albani nataraji kwa Allah mtukufu, ay yataqabbalaha minka, aipokee swala hiyo kutoka kwako. Nataraji Allah atakupokelea swala yako. Liannaka bidhalika, kwa sababu wewe kwa hayo, takunu kad haqqaqta fi'lan, utakuwa umehakikisha kimatendo qaula nabii sallallahu alayhi wasallama, kauli ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Utakuwa umehakiki kimatendo kauli ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na hili agizo amun, limeenea kwa mwanamme, limeenea kadhalika kwa mwanamke. Kwa maana yote tuliyoyasoma katika sifa ya swala ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wanakuwa sawa wanawake na wanaume. Hakuna kuwatofautishia wanawake jambo Kwamba mwanamke atafanya hivi kinyume na mwanamume, mwanamke hapa atakaa hivi kinyume na mwanamume, kama vile ambavyo husikika kutoka kwa baadhi ya fuqaha. Sisi tumeona kwamba inapendeza sijida ya mwanamume anaposujudu akajirefusha kiusoni. Wakasema baadhi alfuqaha, hili linawahusu wanaume, wanawake wao sio watu wa kujitanua katika sijida, ni watu wa al-indimam, kujibana kwenye sijida. Kwa sababu gani wamesema? Ati kwa sababu ya maumbile yao waliokuwa nayo. Lakini ulama wanasema wahakiki sifa hii ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaume na wanawake wote wako sawa, na wala haijakuja katika sunna ambayo inabagua jinsia ya kike katika baadhi ya sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wasifanye kama wanavyofanya wanaume. Hakuna. Pamoja ya kwamba wale waliosema mwanamke atakiwa ajibanebane katika sijida na asiwe kama vile mwanamume, wametegemea hadithi ameipokea al-Imam Abu Daud katika Al-Marasil kutoka kwa Yazid ibn Abi Habib, na hadithi yenyewe ni dhaifu. Kwa hiyo wametegemea hadithi kwamba mwanamume au mwanamke si sawa na mwanamume katika sijida. Imekuja kweli hadithi, lakini hadithi hiyo ni dhaifu, na Sheikh ameitaja katika silsilatul ahadithi dhaifa. Na kinyume chake imekuja hadithi sahihi katika kitabu cha Imam Bukhari ambayo sio sahihi al-Bukhari, kinaitwa hicho kitabu At-Tarikh As-Saghir, At-Tarikh As-Saghir, At-Tarikh As-Saghir, ukurasa wa 95, kwa sanadi iliyokuwa sahihi kutoka kwa Ummu Darda, mama yake Darda radhiyallahu anha, annaha kanat tajlisu fi salatiha jilsata ar-rajuli wa kanat faqiha. Imekuja hivyo kwamba Ummu Darda, sahaba huyu wa kike radhiyallahu anha, alikuwa katika sala anakaa kama wanavyokaa wanaume, kama vile mikao ya wanaume katika swala. Na ikaongezewa mbele hii athar, wa kanat faqiha, na alikuwa ni mwanawazuoni wa kike wa kisahaba. Kwa hiyo asli Mtume anaposema sallallahu alaihi wasallam kwenye amri zake wanaingia wote, wanaume na wanawake. Kumtoa mwanamke katika baadhi ya mambo inahitaji dalili nyingine ya sharia, kwa sababu kalamu Allah wa kalamu Rasul, wanasema katika usul, kalamu Allah maneno ya Allah, wa kalamu Rasul na maneno ya bwana Mtume Muhammad sallam, la yukhassasani bikalami albashar, hayawezi akafanyiwa takhsis kwa maneno ya mwanadamu. Amri imekuja ya wote. Akitokea mtu akasema mwanamke katika hili afanye hivi, huyu ataambiwa lete dalili nyingine ya sharia, kama ilivyokuja amri ya sharia, lete dalili nyingine ya sharia itakayomvua huyu. Kama ipo hewallah itafanywa kazi, kama haipo basi asli wanawake na wanaume katika mambo yote na amri zote wako sawa. Tumeelewana vizuri eh? Tayib.